Usikose kuchangia mchango wako Babondo TV Online.
Habari yenu wasikilizaji wote mnaonisikiliza kwa muda huu. Jina langu unaitwa Baone. Kama unavyonijua nakaa Providence, Rhode Island. Najua wengi sana watapenda kunifahamu. Kama unasikiaga Babondo TV Online, mimi ndo president wa Babondo TV Online na mimi ndo nilianza idea ya kuweka jina hilo kwa sababu niliona ni jina mzuri litawakilisha watu wengi sana kutazama Babondo TV Online. Lakini kama bado sijaanza kufanya yale nahitaji niyafanye na uyaone katika video hii, nitaomba katika video hii like na video zote za Babondo TV Online na weka comment yako na subscribe kwa kile unachokiona ili uwe mmoja wapo kupata video zinazoingia katika Babondo TV Online. Leo nitaonyesha step tatu. Katika step tatu, step ya kwanza kushuti, kushika video na vitu vingine. Watu wengi sana wanajua kushuti lakini hawajui namna ya kukaa katika position iliyokuwa sahihi ukiwa na shuti. Nina kamera ndogo, kamera yangu ni 9D. Na hivyo unapokuwa una shuti lazima uangalie kamera yako umeseti katika level gani na kamera yako imesimamia wapi, kwa sababu kuna kamera zinakuwa zinacheza zinapokuwa hazionyeshi mtu vizuri. Kama kamera yangu haikuwa inaonyesha mtu vizuri, lakini najua namna naweza nikaiseti ikaonyesha sura ya mtu vizuri na mtu akaonekana ako vizuri. Lakini leo nitaonyesha namna ya kushika picha. Unajua picha ziko tofauti. Unaweza ukashika mti mdogo sana mtu akazani kwamba ni mti mkubwa ulioshika. Na kitu kingine, kwa kushoot video unapaswa angalie position. Position ya kwanza, msimamo wa kwanza, uangalie ule mtu amesimamia wapi na ule mtu anaenda wapi. Kitu cha kwanza ujaanza kushuti, angalia boom mic yako kama iko katika level iliyokuwa nzuri. Leo sitapenda kuongelea hayo, ila nitaongelea kuhusu picha. Angalia garden hii yenyewe nakuonyesha sasa hivi. Hii hapa ni small garden yenye naweza kusema mama yangu ndo anaiweka hapa kwa sababu ya kutumia majani ya maboga. Kama hapa unavyoona kuna mihindi, muhindi huyo hapo. Kuna mihindi na kuna vingine naweza nikasema ni matomate kama ni nini sijui. Unajua mimi mambo ya garden siyajui vizuri, lakini mtazamaji ukiona utajua mwenyewe kama ni kitu gani. Ngoja nikuwekee hiyo hapo. Na garden hii ni kashamba tu, tunaweza tukasema ni kashamba kwa hapa naongelea Kiingereza ni kashamba, lakini ukitazama mtazamaji unavyotazama, hii ni garden. Ilikuwa hapo chini kulikuwa kuna mbolea, yani chini kulikuwa mchanga, lakini tulikuwa tunaweka katika, tunachukua majani tunatia katika bumba, baadaye tunachukua na udongo ule mchanga ule tunatia, tunachanganya yale majani yakiwa naoza yanatengeneza kitu kama vile udongo. Hiyo ni akili nyingine sana ya kuweka mbolea. Unaona hapa tuko Marekani kama unavyoona, na katika visanduku hivi unavyoona hapa alivitengeneza ni mimi ndio nilivitengeneza kwa sababu ya kuweka kama vile lengalenga nini, baadaye unachukua unaenda kupanda sehemu katika matuta. Visanduku hivi viwili vilikuwa vitatu, lakini kingine kilidedi, kilishaharibika na maanisha. Na kama unavyoona ndani wanapanda vitu, unaona kama unavyoona ndani wanapanda vitu. Hii ndo akili ya Afrika, vitu kama hivyo. Basi twende katika nani step tulikuwa tunataka kuiongelea. Sasa hivi nataka nishike picha. Basi katika picha hiyo utaona mti mdogo kama huu hapa. Nitakuonyesha kama mti huu hapa. Mti huu unavyotazama ni mti kabisa, ni mti kabisa. Unaona? Ni mti. Lakini ni majani ya maboga haya. Lakini sijui kama ni kitu gani bwana. Ila unajua mimi siko mtaalamu sana vitu kama hivi, ila naweza nikakutengenezea mbolea sawa tu, lakini tu ya kupanda hapana. Hicho ndo naweza nikaongelea, na picha nitakuonyesha nitakachozishika sasa hivi. Utaona kwamba ni picha nzuri. Unavyoona ni miti midogo sana, ni miti midogo sana.
Unaiona hapa kama vitu kama hivyo. Na kitu kingine naweza nikaongea kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu kitazidi kuwezekana. Kama unavyoweza ukaona, naweza nikazungurusha kamera hivi, nikazungurusha kabisa. Yenyewe itachukua step yake pale unapo nani. Kitu cha pili nataka niongelee sana kuhusu Babondo TV. Ndugu zangu, marafiki zangu, Wakongomani wote, nahitaji support yenu kwa hicho nahitaji kufanya sasa hivi, kwa sababu mkinipa support mtakuwa mnanifanyia kitu kizuri sana, na mimi nitakuwa ni mwenye kuwa na furaha. Mafanikio yangu itakuwa ni mafanikio yako wewe kama unaofuatilia Babondo TV Online. Kama nilivyokuambia, Babondo TV Online bado ingali inatangaza ili ipate support kutoka kwa msikilizaji unaosikiliza Babondo TV Online anytime na kila saa. Kama naweza nikakwambia kwamba siku zote tunapoanza tunaanza chini sana, lakini kesho kutwa yake tutaanza juu zaidi na juu zaidi na juu zaidi. Kinachohitajika ni kujua kitu gani tunahitaji kufanya. Unaona? Support yako ndo msimamo wetu, support yako ndo kila kitu kwetu. Nashukuru sana. Ila basi ngoja twende uangalie shamba. Nataka nikuonyeshe tuta kwa tuta, tuta kwa tuta. Hiyo ni tuta kwa tuta. Shamba hili hapo na vinavyopandwa hivi hapo kama unavyoviona. Natambuka tuta lingine kama unavyoona, hilo ni tuta lingine. Sasa nataka nichezeshe kamera ili uangalie mwenyewe. Hivyo nachezesha kamera, nachezesha kamera, nachezesha kamera, nachezesha kamera. Hiyo ndo kitu tunahitaji tufanye sisi Babondo kama Babondo. Leo nimetaka kuonyesha hayo, basi ngoja mimi nikuache. Tutazungumza siku nyingine, nitakuletea video nyingine iliyokuwa nzuri zaidi, tena nzuri zaidi, nitakaonyesha downtown Babondo TV. Lakini downtown kuna refugee from Providence watacheza downtown, lakini Babondo TV itaweza kukosa kwa sababu ndo jukumu lake, inahitajika iwepo. Lakini tunahitaji support yako na tunahitaji kampani yako. Lakini usisahau kuclick na kulike na kucomment na kusubscribe na kuweka kitu kingine kizuri katika Babondo TV Online. Na huyu mtu wa kwanza kupata video za Babondo TV Online lazima upige sehemu yenye kengele pale na kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kupata video iliyokuwa mpya na video zilikuwa nzuri sana kutoka kwenye Babondo TV Online. Tutakutana na siku nyingine. Jina langu napenda kuniita Mr. H. Ukiita Mr. H hapo ukosea, jina langu halali unaniita Mr. wananiita Baone Salumu. Nimetokea Tanzania, nimekulia Tanzania. Mimi ni naweza kusema ni Mtanzania, lakini mimi ni Mkongomani. Basi tutakutana na siku nyingine. My name is DJ H. I am from Tanzania. This is Babondo TV Online. Tutakutana siku nyingine.
Usikose kuchangia mchango wako Babondo TV Online.